Project ya namna hiyo
Seduce kiukweli ni mziki ambao umenifurahisha hata mimi mwenyewe. Ni mziki ambao umeniletea mabadiliko makubwa katika tasnia ya mziki kwa muda mfupi, kwa sababu ya mwamko wake ulikuwa ni mkubwa sana na nyimbo nzuri sana watu wameipokea. Ukiangalia imezungumziwa na watu wengi wa kila aina, viongozi, mabloga, ukiacha waandishi wa habari, watu wengi ambao wanafurahishwa, wamefurahishwa na muziki wa Seduce, wametoa hisia zao kama ulivyoona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni moja ya maendeleo. Yeah.
kama ilivyo, ukiachia project yako havikosagi vya kuzungumzwa kwenye baadhi ya mitandao, waandishi, watangazaji, pia mtandao wa kijamii kuna watu ambao wanaandika vitu vya ajabu ajabu huku waga havinaga uhakika, lakini vinatokeaga. Kuna issue kwamba wimbo eti ulikopi, watu walirealize hivyo, lakini ukiangalia ilikuwa ni idea, watu wanaelewa ilikuwa ni idea tofauti.
Yeah. Wewe niulize tu sijali.
Idea ilikuwaje na ni kweli kwamba ulikopi?
Unajua kitu kizuri siku zote huwa lazima kishambuliwe na vitu kama hivyo. Na kuna watu wachache ambao hawaniamini kama naweza kufanya muziki kama ule.
Hawakuamini.
Ni kwa sababu ya mabadiliko na jinsi gani huwa nafanya muziki yangu tofauti, na Seduce Me ni kati ya muziki ambao ni tofauti kabisa mimi kuintroduce Tanzania kati ya muziki yangu yote. Kiukweli nimerekodi miaka miwili nyuma na ni muda mrefu toka Manwater studio yake ya nyuma ile iko kule. Na vile vile sitokuja wala haitokuja kutokea. Na siwezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu najiamini sana na talent yangu. Kwa sababu kitu ambacho nafanya always ni kufanya kitu kizuri, alafu mafans wanakuja wanapenda baadaye. Na vile vile ningependa kuona hata proof basi. Hiyo nyimbo nimeipata wapi? Wa Google, waangalie YouTube. Hiyo nyimbo imetoka lini? Na nani anaweza akanipa nyimbo? Nani nitamwamini nione kwamba ananifanyia mimi nyimbo? Labda wazee wetu wa zamani ambao hamna hata mmoja ambaye amejitokeza akisema bwana Alikiba nataka nikuzawadie nyimbo. Hamna hata mmoja. Kwa hivyo ni story tu, na nataka ujue kwamba kitu kizuri siku zote nyimbo inapokuwa nzuri na inapendwa na watu, lazima covers zitatokea za nyingi sana. Kwa hiyo usishangae. Kuna watu wametokea katika YouTube wanapiga piano, wengine gitaa, wengine zile volumes na nini. Kuna wengine wameimba kabisa, imetumiwa. Kwa hivyo ni appreciation fulani tu kuonyesha kwamba wamekubali kazi na nini, lakini sio, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho haiwezi kutokea. Yeah, kwa nini?
Tukiangalia tu Seduce, ni kitu gani kisichokuwa cha kawaida kimefanyika ambacho Seduce imekuja kubadilisha upepo?
Ni mziki tu mzuri na quality production vile vile na jinsi nilivyoimba. Nimeimba katika hali nzuri sana. Unajua Seduce ni mziki wa club, lakini nimeufanya wa kusikiliza na ni uwe vile vile wa club, kwa sababu mziki hauna kelele. Na mziki ambao una maajabu yake kiukweli. Sijui ni kitu gani exactly, lakini ni mziki mzuri sana.